Hii ni Habari Kwanza.
Ifahamu historia fupi ya sanamu la askari inayopatikana Posta jijini Dar es Salaam. Inafahamika kama Askari Monument. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Historia ya mnara ule ilianza mwaka 1889 kabla na baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia iliyokuwepo mwaka 1914 hadi mwaka 1918 hadi kufikia vita ya pili ya dunia ambayo ilifanyika mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Kwa ufupi, sanamu ya mwanzo kukaa pale ilikuwa ni sanamu ya Hermann von Wissmann ambaye alikuwa ni gavana wa Kijerumani ambaye anakumbukwa kwa kutekeleza utekaji na mauaji ya Bwana Abushiri bin Salim aliyekuwa mtawala wa Pangani huko Tanga. Baada ya kumteka na kumnyonga Abushiri, von Wissmann aliweza kurejea Ujerumani na kisha baadaye akaweza kuteuliwa kuwa gavana wa nchi zilizokuwa chini ya Ujerumani za Afrika ya Mashariki, yani German East Africa. Aliweza kutoa Dar es Salaam pamoja na pwani nzima, japo alikaa muda mchache sana Dar es Salaam. Gavana huyu alifanya utafiti wa kutafuta ni wapi kitovu cha mji wa Dar es Salaam ili aweze kupata katikati ama senta ya mji. Ndipo alipoweza kugundua lile eneo linalopatikana Posta na kisha akaweza kuagiza pajengwe bustani na sanamu lake liweze kusimamishwa. Inadaiwa pale ndipo palikuwa katikati mwa jiji la Dar es Salaam miaka ile. Inaaminika ndiye alitoa wazo la kutengeneza ramani ya kujenga makambi ya wapiganaji ama wanajeshi wa jeshi la Wajerumani katika eneo lililokuwa likiitwa Kariakoo, ambapo Waswahili wao wakaita Kariakoo na wengine wakaita Kariakoo. Waswahili bana, mi hata siwawezi kabisa. Na ndo sababu wazungu walisema Chunya is making loss, ikimaanisha Chunya kuna hasara, baada ya kupata hasara kubwa sana ya madini walipoenda kufanya biashara ya madini huko Chunya. Wao wabongo wakapaita Chunya Makongoros kutoka making loss. Waliambiwa Bagamoyo, wao wakasema Bagamoyo. Wazungu walisema gold mining huko Chunya, yani mgodi wa dhahabu, wabongo wakapaita Igodimwa. Lo, wa Afrika bana, hata siwawezi kabisa. Turejee katika historia yetu. Na hii ndo sababu utaona mitaa mingi sana ya Kariakoo imeweza kunyoka na kujengeka vizuri sana. Ilikuwa ni makambi ya wanajeshi kipindi hicho, baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia iliyoweza kupiganwa kuanzia mwaka 1914 hadi mwaka 1918, ambapo Waingereza waliweza kushinda na kuchukua koloni la Tanganyika mnamo mwaka 1916. Ndipo sanamu la Bwana Hermann von Wissmann likaweza kuondolewa na likawekwa sanamu la sura ya askari mweusi. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1927 kama ishara ya kuthamini mchango wa askari wa Afrika walioweza kupigana kwenye vita hivyo. Lile sanamu limeweza kudumu hadi leo hii ambapo linaitwa Askari Monument, yani sanamu la askari ambalo linapatikana Posta jijini Dar es Salaam. Kama umeshawahi kufika Posta jijini Dar es Salaam ukaliona sanamu hilo au kufahamu sanamu hilo lilikuwa linamaanisha nini, I say pole sana. Lakini leo hii kama umefahamu na umefunguka mengi kuhusu sanamu hilo, nakupa big up sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Usikose hapo kesho kuungana nasi tena katika makala mbalimbali. Bye bye.